Mzozo ulianza wakati walifaulu.
Familia zinazoishi katika ardhi inayomilikiwa na Aman huko Mombasa wamefanya mkutano na waandishi wa habari kueleza hofu yao ya kutimuliwa katika ardhi hizo. Msemaji wa maskwota Abdullahi Farah amesema wapangaji hao hulipa kodi ya ardhi kwa wamiliki wa ardhi Oman ambao hawapo nchini, huku akitoa wito kwa tume ya ardhi kuainisha kesi yao kama mojawapo wa dhuluma nyingi za kihistoria za ardhi pwani ili kuwawezesha kufaidi na mpango wa serikali wa makazi mapya.
Kuna zile title original ambazo zimeandikwa Liwali of Mombasa, executor of the will. Katika 2015 hapo 2016 waliweza kuzigeuza walipo produce family trust, zikatolewa title mpya na maregistrar hapa. Sasa ndio wakaweza kupata namba mpya na title mpya. Zile title mpya na namba mpya ndio wanatumia hata kotini. It is there to their advantage, kwa sababu court wataangalia current search. Sasa current search inaonyesha ile title ya sasa waliopawa ambao ni fraudulent.
Maskwota hao wanasema wanapaswa kugawiwa sehemu za ardhi hizo zinazozozaniwa katika mji wa Pwani na kupewa hatimiliki ili waweze kuziendeleza.
At least tupate kuwa na moyo na sisi wa kuishi, kwa sababu tunaishi na hofu sasa hivi, hatuna raha majumba zetu. Imagine, manake ni karibu watu kama 200,000 I think tunakaa kwenye haya majumba, ni tuko wengi sana, almost 80% of hiyo ninio tuliotoa hiyo kesi. Sasa fikiria watu kama hao 200,000, kama kakangu alivyotangulia mwingine kusema vijana wetu hawana makazi, sisi wadada hatuna makazi, tunawezaje kulipa hiyo pesa yote? Hatuna makazi. Ama tunatakaje serikali? Maanake itabidi tu waingilie kwenye uhalifu, na tunajaribu sana kutokana tusifike huko. So ikiwa tutatolewa mpaka kwenye majumba, hebu fikirieni tutaenda wapi?
Kwa miongo kadhaa sasa wamekuwa wakilalamika kwamba watu wa nje walichukua ardhi yao na kuwafanya wengi wao kuwa maskwota, huku aliyekuwa meya wa Mombasa Rajab Sumba akisema mzozo wa ardhi hiyo umedumu kwa muda mrefu sasa na kumtaka Rais William Ruto kuingilia kati.
Angalia title deed ya 1927 inabadilishwa juzi 2016 na maofisa wa registrar ya land hapa ambao wamepewa shilingi chache, wanakubali kugeuza ile title deed original, wanaifanya sasa title deed ya family ya SBS. Haya ni makosa makubwa ambayo tunaiomba serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto, serikali ya UDA iingilie maneno haya, ikae na National Land Commission isawazishe.